Zawadi ndogo tunatakiwa tumkabidhi Mohamed Said, karibu. Mohamed Said, karibu bwana, karibu sana. Makofi kidogo jamani kwa mgeni. Utamwambia vipi tayari kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika maisha yangu ni mialiko miwili ambayo nilipata kupewa ambayo ilinishtua na hali kadhalika imebaki ndani ya fikra yangu kwa miaka mingi. Mwaliko wa kwanza nilikuwa ninazungumza chuo kikuu cha Iowa Marekani, na ulitokea mjadala mkali. Baada ya mjadala ule, narudi kukaa tu kwenye kiti changu, akanifata profesa mmoja anaitwa Jonathan Glassman. Yeye anajua vizuri sana Zanzibar na ameandika kitabu kuhusu Zanzibar kinaitwa Feast and Riots. Akaniambia, Mohamed, naomba twende Northwestern University kwenye chuo chake yeye tukafanye mhadhara kama huu tuliofanya hapa. Northwestern University ndio inaongoza dunia nzima katika historia ya Afrika, na ukifika kwenye maktaba yao utaikuta historia nyingi sana za Afrika. Mwaliko wa pili ndio huu leo. Jana napata taarifa kuwa ndugu zako wa JAWS Corner wanakuomba, wanakualika uende ukazungumze maneno mawili matatu. Nikajiuliza, ya Rabbi, JAWS Corner ni mahali pakubwa sana. Hii unaona majengo kushoto, kulia, nyuma, lakini JAWS Corner ni ngome, ni ngome yenye nguvu. Wiki mbili zilizopita nimeona mimi hapa video Rais Dr. Hussein Mwinyi amekuja kuitembelea JAWS Corner. Nikasema hii ni habari kubwa sana, habari kubwa kupita kiasi. Kwa nini habari kubwa? Kwa sababu hapa ni ngome kubwa ya siasa za Zanzibar miaka na miaka. Mimi nilifika mara yangu ya kwanza JAWS Corner mwaka 1995, na nimekuwa kila nikija Zanzibar lazima nitapita hapa, hata kama hapana watu. Sasa nikaandika makala ndogo fupi, nikawaambia wale ambao hawajui Wazanzibari, hawaijui historia ya Zanzibar, kwa Zanzibar ni watu wa mapenzi, Wazanzibari ni watu wa maelewano, Wazanzibari ni watu wema. Angalia leo rais mzima anakuja kutembelea ngome, ngome ambayo kwa hakika hakuna asiyejua. Historia ya Zanzibar iko wazi, hatuhitaji sisi kusomesha upya. Nikasema hii ni ishara njema, lakini nikaunganisha na kitu kingine. Mimi nimeona video nyingi Rais Dr. Hussein Mwinyi yuko msikitini, kasimamishwa kibla, na ndani ya msikiti wamejaa waumini pomoni siku ya Ijumaa, halafu wote wananyanyua mikono kuomba dua, na kama mnavyojua dua zetu sisi tunaanza Bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dua yoyote haifiki bila kutangulia swala Bwana Mtume. Sasa nikaendelea kuandika nikasema, hii ni dhima kubwa, ni dhima kubwa kwa rais wetu anasomewa dua msikitini ya kumwombea yeye salama na kuiombea nchi amani. Hakika huu ni mwanzo mzuri, na tunaamini inshallah kuwa huu ndio utakuwa mwanzo na yote yaliyopita tutayasahau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana Profesa, mazungumzo yako machache haya, na vijana wa JAWS Corner wamekuandalia zawadi ndogo ili kwa ukumbusho. Kila utakapoiona utakuwa unakumbuka JAWS Corner na unakumbuka vijana wa JAWS Corner, unakumbuka na kikundi hichi ambacho kinatumbuiza leo, japo kuwa hujakizungumza wewe, hata kukisifia kidogo, lakini utakupa dakika moja.
Labda ni macho yake, labda ni mwendo wake.
Asante sana. Hii zawadi ndogo pokea mwaka 2025. Huu ni Zanzibar Door. Huu mlango utafunguka na utakuwa mlango wa heri na baraka inshallah katika nchi yetu, na kila ukiuona wewe unauona kama umefunguka kweli huu mlango. Kwa hiyo pokea hidaya ingawa dhaifu. Hiyo nyimbo unaijua, ataimba leo Cholo. Haya, asanteni sana. Tuendelee. Kuna masuala jamani, kuna mtu ana maswala, kuna masuala mawili. Kama kuna masuala basi mawili, tunaomba mtu aulize. Hakuna swala basi. Pia humu zawadi yako.